Mwaka 2022 ulikuwa mwaka wa sensa ya watu na makazi nchini.
Kila Mtanzania aliye hai napaswa ahesabiwe, tujue idadi, ili tukijipanga tujue tunajipanga kwa namna gani. Muwaende mkawaambie wananchi kwamba ili kila mmoja aelewe kwamba tunahesabiwa, au mkawasomeshe wananchi, kila mmoja aelewe kwamba tunahesabiwa ili kuweka sawa mahesabu yetu ya maendeleo au kwa huduma za maendeleo na za kiuchumi. Hakuna sababu nyingine iliyojificha nyuma ya pazia. Kwa hiyo niombe wote, kila Mtanzania, kwa sababu maendeleo yetu hayamwachi mtu nyuma.
Pongezi nyingi kwa marais wetu wa awamu zote kwa kuitunza amani na kuleta maendeleo. Tanzania yapendeza. Yang'ara. Tanzania yang'ara.
Tanzania ilifanya sensa ya sita tangu kuundwa kwa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania mwaka 1964. Sensa ya kwanza ilifanyika tarehe 27 Agosti mwaka 1967.
Nawaomba wakaaji wote wa nchi yetu ya Tanzania kujitokeza na kuhesabiwa kama mlivyokwisha kuambiwa, na pia kubaki katika majumba yenu kwa muda siku ile ili muweze kuhesabiwa. Sisemi kwamba wale mnaosali Jumapili basi siku hiyo msiende makanisani. Nasema tu kwamba ikiwa utakwenda kanisani kabla ya kuhesabiwa, basi baada ya ibada rudi nyumbani na usubiri mpaka uhesabiwe. Naamini kwamba hapatakuwa na hata mmoja wetu ambaye bila ya sababu ya maana hatajitokeza ili ahesabiwe. Tafadhali sana saidianeni na wahesabuji wa watu wa eneo lenu ili kazi hii imalizike kwa usahihi kama ilivyokusudiwa na wale walioitayarisha.
Tarehe 26 Agosti mwaka 1967, Mwalimu Nyerere alilihutubia taifa akieleza wananchi kuwa kazi ya maandalizi ya sensa iliyokuwa ikifanywa na viongozi na watendaji wa serikali na vyama vya TANU na Afro Shirazi imekamilika, na kuwataka wananchi kushiriki sensa na kutoa ushirikiano kwa makarani wa sensa na kutoa taarifa sahihi kwa maswali watakayoulizwa.
Raha ya risala hii fupi ni kuwaomba watu wote kujitokeza na kuhesabiwa kama mlivyokwisha kuambiwa. Wenzetu watakaofanya kazi yenyewe wameandaliwa vizuri kwa kupewa mafunzo maalum ya kazi yao. Ni wajibu wa kila Mtanzania mkazi kushirikiana na wenzetu hawa na pia kushirikiana na viongozi wote wa chama na serikali na hasa wajumbe wa nyumba kumi kumi watakaohusika na kazi hii. Jaribuni kupunguza safari ili muwe katika majumba yenu kwa muda ili mpatikane kwa urahisi wakati wa kuhesabiwa. Hata wale mtakaokwenda kusali mnaombwa mrudi majumbani mwenu mapema mara baada ya kusali. Wasafiri wa aina zote pia watahesabiwa mahali watakapokuwa wanaanzia au kumalizia safari zao, na watapewa vitambulisho vya kuonyesha kuwa wamekwisha kuhesabiwa. Kwa hiyo wale watakaolazimika kusafiri au wale watakaokuwa safarini siku ya kuhesabu wasiwe na wasiwasi wowote.
Katika hotuba yake hiyo kwa taifa, Mwalimu Nyerere aliwataka wananchi kupuuza kila upotoshaji unaohusisha zoezi la sensa na mambo mengine yasiyofaa, huku akisisitiza kuwa sensa inafanyika ili kupata takwimu kwa maendeleo ya nchi.
Msikubali maneno ya watu wapuuzi. Kazi hii haihusiani hata kidogo na usakaji wa majambazi au watu wasio na kazi au Watanzania ambao hawajahamia vijijini. Lengo letu ni kuhesabu watu wote. Maswali yote mtakayoulizwa yatahusu lengo hilo hilo la kutujulisha idadi halisi ya Watanzania wote. Kwa hiyo jibu maswali yote utakayoulizwa bila woga na kwa kusema kweli kabisa. Naamini kwamba kila mmoja wetu atajitokeza ili ahesabiwe Na hakuna Mtanzania hata mmoja atakayekosa kuhesabiwa bila sababu ya maana.
Aheshime watu wote, tusikize ya viongozi. Aheshime watu wote, tusikize ya viongozi. Mwalimu katueleza maendeleo ya miaka 5. Mwalimu katueleza maendeleo ya miaka 5.
Ikiwa ni sensa ya kwanza kutekelezwa na Watanzania wenyewe wakiwa huru katika nchi yao, kulikuwa na changamoto za hapa na pale, lakini kutokana na utashi wa kisiasa wa serikali ya awamu ya kwanza chini ya uongozi wa Mwalimu Julius Nyerere, ilizikabili na kufanikiwa kufanya sensa kwa mafanikio makubwa. Miongoni mwa makarani wa sensa ya watu na makazi ya mwaka 1967 ni Rais mstaafu wa awamu ya 4 Dr. Jakaya Mrisho Kikwete, Waziri Mkuu mstaafu wa awamu ya 3 Frederick Tluway Sumaye na Waziri Mkuu mstaafu wa awamu ya 4 Mheshimiwa Mizengo Kayanza Peter Pinda, wote wakati huo wakiwa ni wanafunzi wa shule za sekondari.
Mazingira yalikuwa magumu sana nyuma, tulikuwa tunalala kwenye mabenchi tu. Siku hizi hawatafanya tena hiyo. Tulikuwa tunalala kwenye mabenchi. Basi hivyo tumekaa tukapiwa semina pale. Baada ya pale tukaenda ile inaitwa large enumeration area ile. Ile tulikuwa Nyamwage pale, ndio ilikuwa kituo kile pale njia panda pale. Nyamwage ni pale njia panda ya unapotoka huko ukishavuka daraja Mto Rufiji daraja pale unapokata ukienda kushoto unakwenda Lindi, ukienda kulia unakwenda Utete, pale ndio Nyamwage pale. Kwa pale nakumbuka aliyekuwa msimamizi wetu alikuwa Mwalimu Mtumbuka. Basi tukatoka pale ndio mimi nikapangwa kwenda kijiji kule cha Kitapi. Sasa hivi kule kunaitwa Kitapi. Kumbuka pale kiongozi pale alikuwa Bwana Salum Chumi. Kwa hiyo kulikuwa na hofu kwamba labda tunaandikisha watu kwenda vitani. Unaona? Kwa hiyo unamkuta mtu kijana mdogo kabisa ana umri tena miaka 30 hivi, anasema niandike 52. Sasa naambia hii, wewe nikikuandika umri wa miaka 52, hujafikia umri, wewe una hatari wewe. Mimi sitaki kwenda vitani. Kwa ile dhana ile ilikuwa ni kwamba yani ile sensa ilikuwa ina dhamira yake zaidi ya yale matarajio yale yaliyokuwepo. Ilikuwa nadhani kwamba kuna kitu kinatakiwa hivi sasa. Kwa the best thing ni kila mmoja kujifanya ana umri mkubwa.
1967 mimi nilikuwa nasoma Pugu Sekondari. Kwa wakati huo serikali ilikuwa inatumia vijana wa sekondari kwenda kusaidia kufanya hiyo kazi. Kwa hiyo na mimi nilikuwa ni mojawapo, nilikwenda Bagamoyo. Kwa hiyo ni kipindi changu chote nilikuwa pale mpaka tukamaliza. Lakini unachokiona sasa ni kwamba pengine tofauti na sensa hizo nyingine, matarajio yangu ya sensa 22 yatakuwa na upeo mkubwa zaidi kuliko ule ambao tulikuwa tunahangaika nao mwaka 67. Sababu 67 kwanza ilikuwa ni kazi kubwa sana. Maana sehemu kubwa hata kutembea kwenyewe tulikuwa tunatembea kwa miguu kutoka hapo, bebe na baskeli uende, hata ile maeneo yenyewe ambayo alikuwa ameyatenga kwa ajili ya kuhesabu ilikuwa ngumu sana. Lakini wakati ule kilichangiwa vile vile na ukweli. Sasa hivi angalau kidogo mkienda kwenye TV, mkaenda kwenye mitandao humu, watu kidogo tuna upeo wa kuelimika ni mpana zaidi kuliko ilivyokuwa 1967. 67 ilibidi kila kitu utegemee watu kutembea kwenda kutoa hiyo elimu. Sasa imagine unatembea kwenye nchi kubwa kama hili na unakwenda vijijini huko kwenda kujaribu kutoa hiyo elimu. Ilikuwa ni kazi kubwa sana.
Ilikuwa na changamoto nyingi sana. Moja, wakati huo sensa ni jambo geni, na kwa makabila mengine ya Kiafrika hasa Wamasai, Tulitahadharishwa na tulifundishwa kabisa kwamba kuna maswali ambayo yako kwenye sensa, lakini huwezi kuyauliza moja kwa moja, yataleta mtafaruku. Kwa mfano, enzi hizo usingeweza kumuuliza mama wa Kimasai, umezaa watoto wangapi, wako hai wangapi, wamefariki wangapi? Huwezi kumuuliza maswali ya namna hiyo. Unafundishwa mbinu, usije ukamuuliza habari ya mtoto wake aliyekufa, lakini wewe mwenyewe sasa kwa kutumia jinsi ulivyofundishwa utajua kwamba bila shaka wamekufa idadi fulani. Kwa hiyo kuna mambo mengi tulikuwa tunafundishwa. Kwa mfano pia mambo ya maji. Masai kwa tabia waliokuwa nayo zamani hawapendi sana watu wasogelee kwenye maji, kwa sababu wanaamini kwamba maji watu wa kawaida wakiweza kuyasogelea mifugo inapata athari fulani, au maji ya mifugo yanaingiliwa na matumizi mengine. Kwa hiyo maji huwa yako mbali. Lakini ukimuuliza Masai kwamba maji yako umbali gani, anakwambia ni hapo tu. Yako mbali, anakwambia hapana, hayako mbali. Lakini ukisema twende, utakuta labda ni kilomita karibu 10 au hata zaidi. Naambia kwa nini unasema ni karibu? Anasema sisi hatutaki maji yawe karibu. Kwa hiyo kulikuwa na changamoto hiyo ya kwanza kwamba sensa wakati huo ni jambo geni, na watu hawaelewi kwa nini mnawauliza maswali ya ndani namna hiyo. Kwa hiyo ilikuwa ni shida kidogo. Na kama nilivyosema, changamoto nyingine ni lugha. Lugha lazima kupata namna fulani, tafsiri fulani, vinginevyo wale unaowaendea kwa Kiswahili hawaelewi.
Mwalimu Nyerere katika hotuba na mazungumzo yake na waandishi wa habari mara kwa mara alikuwa akisisitiza maendeleo ya watu kuliko vitu, akiitakidi kuwa maendeleo lazima muangalie mtu na si vitu, akisisitiza sensa ni muhimu sio tu kwa kupata idadi ya watu, bali pia kufahamu taarifa muhimu za watu zikiwemo za elimu.
Kuhesabu watu ni shughuli muhimu sana kwa taifa lolote. Hesabu ya mwisho ya Watanzania wote ni ile iliyofanyika tarehe 26 mwezi wa 8 mwaka 1967, yaani miaka 11 iliyopita. Hesabu hii ni ya siku nyingi mno. Hatuwezi kuitumia bila wasiwasi katika kuandaa mipango yetu ya maendeleo. Maana sababu kubwa ya kutaka kujua sisi Watanzania wote ni wangapi ni kutusaidia katika kutayarisha mipango mbalimbali ya maendeleo ya nchi yetu. Kwa mfano, kama hatujui hesabu sahihi ya watu wote wanaoishi Tanzania, hatuwezi kufanya mipango sahihi ya kupanua viwanda vyetu vya nguo, saruji, majembe, mapanga, mabati, viatu, mbolea na kadhalika, ili viweze kutosheleza mahitaji yetu yote pamoja na kubakiza ziada ya kuuza nje ili tuweze kupata fedha za kigeni. Kadhalika, si rahisi kutayarisha mipango ya kupanua shule, hospitali na dispensari zetu, maghala ya kuwekea mazao yetu na bidhaa nyingine, ikiwa hesabu sahihi ya Watanzania watakaohitaji huduma hizo haijulikani. Ni dhahiri kwamba utayarishaji wa mipango yetu ya maendeleo na utekelezaji bora wa mipango hiyo vinahusiana sana na hesabu sahihi tutakazopata kutokana na kazi hii ya kuhesabu watu inayoanza kesho.
Tanzania ni miongoni mwa nchi chache barani Afrika ambazo zimekuwa zikifanya sensa ya watu na makazi kwa mujibu wa mapendekezo na miongozo ya Umoja wa Mataifa ambayo inazitaka nchi zifanye sensa ya watu na makazi angalau mara moja kila baada ya miaka 10. Hii inatokana na utashi wa kisiasa wa uongozi wa nchi yetu ambao msingi wake mkubwa ni uongozi madhubuti wa rais wa kwanza Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, na ndiyo maana hivi sasa tunazungumzia sensa ya 6 ya watu na makazi nchini. Hivyo sensa ya tatu ilifanyika katika uongozi wa awamu ya pili chini ya uongozi wa Rais mstaafu Mheshimiwa Ali Hassan Mwinyi. Sensa ya nne ilifanyika chini ya uongozi wa awamu ya tatu ya Mheshimiwa Benjamin William Mkapa, na sensa ya tano ilifanyika chini ya uongozi wa awamu ya nne iliyoongozwa na Rais mstaafu Jakaya Mrisho Kikwete. Wakati wa Tanzania na dunia ikiadhimisha kumbukumbu ya Baba wa Taifa, Tanzania inajivunia mafanikio makubwa ya mchango wa Mwalimu katika kuweka msingi madhubuti wa kuthamini na kutambua umuhimu wa takwimu zikiwemo za sensa katika kupanga mipango na programu mbalimbali za maendeleo, kufuatilia na kutathmini utekelezaji wake. Katika utekelezaji wa sensa ya watu na makazi, Tanzania imekuwa ikifanya marekebisho ya namna ya utekelezaji wa sensa kulingana na maendeleo ya teknolojia zilizopo, na ndiyo maana mwaka 2022 Tanzania imekuwa ni miongoni mwa nchi chache barani Afrika ambazo zimeweza kufanya sensa ya watu na makazi kidigitali chini ya uongozi wa awamu ya sita inayoongozwa na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan. Katika kuhakikisha matokeo ya sensa yanatumika kikamilifu kuleta matokeo chanya, serikali ya awamu ya sita imeandaa mwongozo kitaifa wa matumizi ya matokeo ya sensa ya mwaka 2022. Mtakwimu mkuu wa serikali Dr. Albina Chuwa anaeleza zaidi.
Huwezi kuimaliza sensa kwa mujibu wa Umoja wa Mataifa bila kuhakikisha yale matokeo yake yametumika ipasavyo katika kupanga mipango ya maendeleo ya nchi. Tufahamu kwamba ni zoezi la kitakwimu duniani ambalo linafanyika kila baada ya miaka 10, linalokusanya stoku ya watu wake wote, mahali wanapoishi, nyumba zao, kila kitu. Kwa hiyo huwezi ukaona thamani ya fedha iliyotumika kama matokeo haya hayatatumika katika ngazi zote za utawala ndani ya nchi. Kwa hiyo ni mwongozo wa kipekee kabisa. Ni mwongozo ambao umeiletea heshima nchi ya Tanzania. Na ninavyoongea mimi na wewe sasa hivi, wakuu wa takwimu katika bara la Afrika tuna kikao chetu Novemba kitafanyikia Addis Ababa. Huu mwongozo tunaenda kuupeleka kwa wenzetu waone ni kwa namna gani utashi wa siasa ulivyoweza kuingia katika utekelezaji wa zoezi la sensa ndani ya nchi ya Tanzania. Lengo letu ni kwamba bara la Afrika tuende hivyo, kwa maana ya kwamba tupate utashi wa siasa kwenye matumizi ya takwimu hizi katika kupanga mipango ya bara la Afrika.
Sisi Ofisi ya Taifa ya Takwimu na Ofisi ya Mtakwimu Mkuu wa Serikali, wakati tukiadhimisha kumbukizi ya Baba wa Taifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, tunawakumbusha tena wananchi umuhimu wa takwimu na matumizi yake katika kupanga mipango ya jumuishi kwa maendeleo endelevu, kitu ambacho Mwalimu alikianzisha tangu awamu ya kwanza ya uongozi wake na kuenziwa na uongozi wa awamu zilizofuata hadi sasa awamu ya sita chini ya Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan.
Sema it can be done. Play your part. Kasema it can be done. Play your part. Mwalimu kasema it can be done.
Na huo ndio mwisho wa kipindi chetu kwa siku hii ya leo. Hadi wakati mwingine, mara nyingine.
Kasema it can be
Asanteni na kwaherini.